Haya, karibu kwenye utafiti. Najua hii ni picha ya kushangaza mno, lakini amini usiamini, huu ni utamaduni ambao uko barani Afrika na hata hapa tu karibu Ethiopia. Utamaduni huu unapendwa sana. Ni utamaduni wa kuwafanya akina dada waache kuwa wa kuvutia sana. Kuna baadhi ya jamii nchini Ethiopia ambazo zinafanya hivi. Msichana anapotimiza umri wa miaka 15 hadi 16 anakatwa kidogo kwenye mdomo wa chini, alafu anawekwa kijisahani, anaishi nacho kwa muda bila kula, ili mdomo upanuke na mdomo wenyewe ukae vibaya, ili anapokutana na wanaume wasimtamani, wasimpende, na asikutane na watu ambao wanapenda kuwaiba akina dada na kuwapeleka katika mataifa mengine. Kwa hiyo sasa inaitwa lip plating sana sana kwa kimombo, na inafanyika katika baadhi ya mataifa kama vile nchini Ethiopia. Kuficha urembo tu ati Sarafina.
Mwelekezi wetu anasema kila mrembo anakuja na sahani yake.
Kama unavyoona.
Nanikumbusha bibi yangu sasa alifariki, alikuwa anaitwa Matinde Wandera. Wao walikuwa wanatoboa masikio kama huyu dada hapa. Alafu wanaweka vigunzi na miti inakuwa mirefu, alafu wanaiweka mara mbili, wanaifunga mara mbili kwenye masikio.
Sasa unaonaje tukutafutie yako?
Ya mdomo?
Ufiche urembo.
Amna, asante, nashukuru.
Asante kwa kututazama. Basi mtazamaji, kesho tuko nawe papa hapa, Mola akiridhia. Tukutakia usiku mwanana. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Kuwa na wiki njema.